Hivyo tobwire neyoe abikuma tubeta byo hivyo tonyela neyoe yakikuma rabira hacho icho.
Pamoja na viongozi wana
Makofi ya Stephen Kalonzo Musyoka. Mambo kama.
Mimi nataka niseme wazi, mchana wazi, mtafute mtu wa kuchezea, sio Kalonzo Musyoka. Michezo ya panya na paka hiyo tulimalizana nayo kitambo sana. Kama Kalonzo Musyoka will not be the deputy president wa Raila Amolo Odinga, then Raila Amolo Odinga will not be the president. Tuambiane wazi na tuambiane ukweli mchana, sawa sawa. Sisi tunabakia siku mbili, ni kesho na Jumatatu, Jumapili. On Monday, all the presidential candidates wanapeleka majina ya their running mates. Kama jina la Azimio One Kenya running mate atakuwa Kalonzo Musyoka, basi sisi kama wanachama tutapeleka jina ya running mate wa Kalonzo Musyoka. Tunaelewana watu wetu? Tuelewane kabisa. Huyu anatosha kuwa president wa Jamhuri ya Kenya. Huyu ni kunyenyekea, amenyenyekea, sio kushindwa, ameshindwa, amenyenyekea. Mkimuonyesha madharau, basi we will run Stephen Kalonzo Musyoka to the wire.
Kwa hivyo nyinyi muishi mkijua mpakani kuwe na amani, na ndio mimi na Mheshimiwa Kibaki, kama hamjui hiyo, tukaweka bidii kupitia shirika la Danida, tukatoa barabara kutoka Voi mpaka Taveta. Kama mtu ajui hiyo, ujue Kalonzo na Kibaki ndio alileta hiyo barabara. Lakini lazima pia Taveta yenyewe iimarike, kuonekane miundo ambayo italeta kwa miaka ijayo. I can foresee Taveta Town, mji wa Taveta will be one of the major growth centers katika uchumi wetu, sio tu Taita Taveta, mbali Kenya nzima. Lakini kule Nairobi kuna umuhimu watujaribu tuone vile tutatatua jambo hili la nani atakuwa mgombea mwenza wa Azimio la Umoja One Kenya. Kwa sababu sasa inaonekana kuna, ukiangalia unaona political turbulence, lakini Wakenya msifadhaike, haki itafanyika na ni lazima haki ifanyike mbele ya Wakenya wenyewe na mbele zake Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo yale ambayo itatokea mtayajua, na tutakuwa katika mstari wa mbele kuimarisha mambo ya kustawisha uchumi wetu. Umaskini, kutokuwa na ajira, hata hapa mpakani ni mtu anaangalia mwingine maketianio. Mnajua kuangalia maketianio, unaangaliana hivi, hujui mtoto atakula nini. Corona ndio hiyo, karo ndio hiyo, na ndio sisi wana Wiper na One Kenya Alliance pamoja na Azimio tukasema lazima tuondoe mambo ya karo ya form 1 mpaka form 4 ndio watoto wa Kenya wasome. Bila elimu hakuna nchi. Afadhali mtu amesoma mpaka university, alafu tutaangalia mambo ya kazi. Ubunifu unatokea ikiwa mtu ako na elimu ya kutosha. Siku hizi IT na mengineo, mtu anajiajiri yeye mwenyewe, lakini ikiwa mtu amefika standard A inakuwa shida. Na lazima basi tujue tunataka taifa sio la multibillionaire 10 na multibillionaires milionea 10 na maskini multimillions. Because tunajua idadi yetu kama Kenya imefikia sasa milioni 45 hivi. Jana ilikuwa nchi jirani ya South Sudan, nikijaribu bado kuwashikanisha angalau waunde jeshi moja la kitaifa. Imagine Kenya, tunajua Kenya Defence Forces, lakini pale South Sudan kuna president mwenye jeshi lake, kuna first vice president mwenye jeshi lake, na mimi kazi yangu ni kuwashikanisha. Ndio mimi nasema jameni, kama Kalonzo anasaidia South Sudan, nawezaje kushindwa kumsaidia Raila? Nawezaje? Kwa hivyo hakuna shida.